Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao, mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwelikweli, kufuatia kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwelikweli kutokana na kile ambacho klabu ya soka ya Simba Sport Club wameweza kukitoa juu ya yale ambayo yanayoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kuwa mazito kweli kweli juu ya sakata hili ambalo linazidi kuchukua sura mpya kila kukicha, huku watu wakidai kupeleka jambo mahakamani kutokana na kile ambacho wanaona kama hawajatendewa haki kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea na kusambaa katika mitandao ya kijamii. Ni nini hicho utakwenda kukijua hapo, kwa sababu story kamili ya kile kinachoendelea kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, basi yote hayo niko nayo hapa kutokana na yale ambayo klabu ya Simba pia wameyazungumza na kuyaweka bayana kwa kile ambacho kinachoendelea. Ni kitu gani hicho? Ni hiki hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Star Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kile ambacho kinaendelea. Karibu. Bana, klabu ya soka ya Simba ambayo inaelekea katika kilele cha Simba Day, ambapo tayari mambo yameshaanza kujitokeza, ambapo hivi karibuni kulianza kujitokeza juu ya swala ambalo lilikuwa likiweza kudaiwa kwamba klabu ya Simba ilitangaza pia kwamba inakwenda kutambulisha jezi zake mpya ambazo watakazokuwa wakiweza kuzitumia katika michuano ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Yani kiufupi ni kwamba msimu huu jezi zao mpya watakazokuwa wakiweza kuzitumia katika mashindano tofauti tofauti. Sasa klabu ya soka ya Simba wakawa wanasubiri tarehe tu waweze kutambulisha jezi zao kwa kile kinachoonekana, lakini taarifa inaelezwa kwamba baada ya siku kadhaa zikaanza kusambaa picha za jezi ambazo ni jezi tatu, aina tatu ya jezi. Kuna blue kama kawaida, Simba hupenda kutumia jezi ya blue, lakini pia kulikuwa na nyeupe kama kawaida yao na jezi nyekundu, ambapo jezi hizo ambazo zina mnembo ya mdhamini mpya lakini pia na muundo mpya, watu wakatafsiri ya kwamba ndio jezi mpya za klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile kinachoonekana, ambapo Simba wakaanza kudauti, mashabiki wakaanza kuuliza maswali, vipi ndio jezi zetu? Lakini zikawa katika muonekano ambao wa picha yake haikuonesha kung'aa, kwa hiyo hazikupatikana katika ule ubora ambao wa kutizama machoni unaweza kukuvutia. Watu wakawa wanasema ndio jezi zetu hizi, zinakuwaje, mbona jezi kama hazina kiwango, hazina ubora? Lakini kile ambacho kinachoendelea, Simba wakajitokeza hadharani kupitia msemaji wao, nazungumzia Ahmed Ally, akaweza kuzungumza akasema ya kwamba wanasimba wawe watulivu kwa kile kinachoendelea kwa sasa, huku mchambuzi Ricardo Momo yeye akaja kutoa za ndani kabisa, ambapo anasema ya kwamba huenda tarehe ya uzinduzi baada ya kusogezwa kwa sababu inaonekana wameona sio kweli. Za ndani ni kwamba huenda zikawa zile ndio jezi zenyewe, wameona wataweka wapi sura zao. Sasa unaambiwa huenda ngoma ikapinduliwa juu kwa juu, zikatengenezwa nyingine hapo Vingunguti haraka iwezekanavyo, ambapo inaeleza kwamba klabu ya soka ya Simba huenda wakatengeneza jezi mpya zingine ambazo watakuwa wakiweza kuzitumia, ambapo klabu ya Simba imetangaza kusogeza mbele tarehe ya uzinduzi wa jezi mpya za msimu 2025-26 kutoka tarehe 27 mwezi wa 8 hadi tarehe 31 ya mwezi wa 8 ndio watakapo kuwa wakiweza kuzitumia. Hapa nazungumzia jezi hizo mpya ambazo wao wametangaza kwamba watazitumia, lakini unaambiwa mkigusiwa jezi zenu barua za mahakamani zinakuja. Unaona bana, kwa kile ambacho kinaendelea, ambapo inaelezwa kwamba Ally Kamwe ameweza kuwajibu wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kile kinachodaiwa kwamba kuna watu wamevujisha jezi za klabu ya Simba. Anaandika anasema kwamba mfano mdogo tu, unaposema Shabalala amekuja Yanga kutafuta pensheni ya kustaafu, huku sio kuharibu karia ya mchezaji, huku sio kushusha thamani, kumzalilisha na kumharibia maisha huyu mchezaji. Hana familia huyu inayomtegemea, hana watoto wanaotaka kwenda shule kupitia hela yake ya mpira. Wakati unasema Prince Dube ni mtu wa kushinda hospitali, hapa ukuifikiria maisha yake na familia yake itaathirika kiasi gani na kauli hii? Mi nafikiri tusitafute huruma ya public. Mwiba huwa una kawaida ya kutokea ulipoingilia. Kitu kizuri Yanga wana kiumbe imara sana. Mimi sio mtu wa kujilizaliza, ni mtu imara sana mimi. Unapoishambulia taasisi yangu, jua sitakuacha salama. Nitarudi na nitapiga kisawasawa ili iwe fundisho. Hii issue ya kuponda jezi za watu mwaka 2022, wengine ndo tumeanza tu kazi hapo, tunakutana mijadala kuwa jezi zetu zimewekwa mpaka dampo. Sasa niulize, kipindi hiko jezi ya Yanga inasemwa ina dampo, familia ya GSM inayomtegemea ilikuwa Jupiter? Sisi tunaonaga ni utani tu, focus yetu ubaki kwenye promo kuongeza mauzo ya jezi, ila wenzetu mkiguswa barua za mahakamani zinakuja. Nasema hivi, tuache kujilizaliza na kuacha kutoa majibu kwenye ishu ya msingi. Ni nani kavujisha jezi, kwa maslahi gani, ya nani, tena kwa kuzipiga picha chafu kiasi kile? Lile tukio alijafanyika kwa bahati mbaya, na kwa namna yoyote ile huyu mtu atoki nje, ni wa umo umo ndani. Niseme ni sehemu ya watu hao hao ambao wanajifanya waaminifu na wafia timu ndio wanazunguka kuhujumu wenyewe kwa wenyewe. Muda huu mnaozunguka kutia huruma kwa watu, mngechunguzana kwanza nani msaliti hapo ndani ili kuwasaidia wanachama wenu wanaoendelea kuumia kila siku. Niwakumbushe, rest in peace Kakaruge, teknolojia kweli ni ya kuogopwa, ameandika Ahmed Ally. Hapa nazungumzia Ally Kamwe akiweza kumjibu Ahmed Ally, lakini baadaye Ally Kamwe akaja kuongeza kusema ya kwamba yule mtu wetu tuliyempandikiza kwenye timu yao kanihakikishia hapa usiku huu wamefukuzwa watu watatu kwenye issue ya jezi kuvuja, lakini yeye yuko salama kabisa, hawajamshtukia. Tumuombee mwenzetu jamani. Unaona bana, ameandika Ally Kamwe juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuhusiana na swala la jezi. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.